Mwalimu, niambie wewe, Madunduka ameshinda mechi gani ya kimataifa msimu huu unayoijua wewe?
Kwanza msimu huu Madunduka hajashinda mechi yoyote. Ndio timu ambao ukanda wa CECAFA imefungwa mechi nyingi katika mashindano ya kimataifa kuliko mechi zozote. Mavaa nakumbusha 2019 Katika kundi la Madunduka walikuwepo timu nne.
Sikiliza.
Walikuwepo Jesaula, walikuwepo National, walikuwepo AS Vita Na Simba Madunduka yenyewe sio Simba, Madunduka.
Na Simba wenyewe. Ambao ni Madunduka sasa.
Unaelewa? Katika mechi zote Jesaula alimpiga kule kwake chuma tatu. Mechi ya kwanza hiyo.
3-1.
Tatu kule. Ikaja tena mechi ya pili National akamtia chuma tano. Akaja AS Vita akampiga chuma tano.
5.
Unaelewa sijui? Akaja Bofaineti Mazembe akampiga goli. Maanake mechi hizi nne. Ukichukua 2019 mpaka 2023 Madunduka katika mechi za ugenini amecheza mechi 16, amefungwa mechi 12 ambao ni wastani wa asilimia 75.
Mechi 12 kwa mechi 16.
Unaelewa sijui? Katika mechi 16 kashinda mechi mbili, kapata sare mbili. Ukichukua ukanda wa CECAFA timu zote, timu ambayo imefungwa mechi nyingi barani Afrika na ukanda wa CECAFA ni Madunduka.
Sasa Sasa huyo mtu unamwekaje naye?
Unaelewa sijui? Hizo sasa huyo unamwekaje? Sasa jambo lingine na tuambie God, tuwakumbushe timu ya kwanza kupata ushindi, kupata sio ushindi, kupata sare Misri ni Young African. Mwaka 92 Yanga acheza na Somalia goli 1-1. Unaelewa sijui?
Sasa wametoa sare juzi, Maendeleo ya kupanda.
Katoa sare juzi, umeelewa sijui? Kapata sare juzi 2023. Miaka 32 baadaye ndio anapata sare. Timu ya kwanza kupata goli mbele National nyumbani kwake ni Yanga mwaka 2016 kama unakumbuka, Ladole ni Ngoma. Baada ya 16 mpaka 2023 zaidi ya miaka 7 wanapata goli. Unaelewa sijui?
Miaka 7 imepita ndo Madunduka mpata goli ugenini, Uarabuni.
Miaka 7. Unaelewa sijui Mavala, si unaelewa? Yaani umeona Yanga ni kabingwa mwaka 98 timu ya kwanza. Madunduka na kuja kulipa mwaka 2003 miaka mitano mbeleni. Yaani tunaanza sisi afu anapata Madunduka.
Tunaacha gepu la mtoto wa chekechea, tunaacha gepu la mtoto wa chekechea.
Unacheza na Yanga Afrika ni. Yaani Yanga ikiamua mwanangu, Yanga ndo naanzisha afu ndo anapata.
Yanga wewe achana nayo.
Mimi nimwambie huyu Godi, katika mashindano ya FL viti maalum wote wameondoka.
Na hilo nilikwambia kabla, unakumbuka ulikuja Korogwe nikakwambia Mavala, hizi timu za Kiswahili atakayefuzu ni Mamelodi peke yake, lakini huyu Dunduka awe huyo sijui Nyimba, huyo sijui TP Englebert Mazembe, wote watang'oka kwenye mashindano mapema, watawaacha pale. Alikuwa mtetezi ni Yanga peke yake. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mashindano ya kimataifa msimu uliomalizika, timu ngapi za Kiswahili zilizofika nusu fainali? Yanga na Mamelodi. Mamelodi kang'okea pale, kabakia Yanga kaenda kucheza mpaka fainali, ndo kawakilisha watu weusi wote. Hata haya mashindano ya EFL Yanga itaka kuendelea na mtu mweusi, ni lazima Yanga angekuwepo, ndo Yanga angecheza fainali.
Sasa Mavala kaka yangu mdogo wangu, wewe unataka ujiulize. Mimi niongea na rais wa CAF Patrick Motsepe, amesema msimu unaokuja mkatangaze. Nyinyi mkatangaza. Wamesema African Football League msimu unaokuja mabingwa ni timu ambayo yenye mafanikio ndani ya nchi, ndio kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwa mafanikio ndani ya nchi.
Bingwa wa nchi,
Alafu kigezo cha pili ndo anakuja kuangalia club ranking. Umeelewa sijui? Inaanza mafanikio ndani ya, niambie Yanga mwenye makombe 85 na Madunduka mwenye makombe 57, nani mwenye mafanikio? Ndio maana tukasema ya mashindano hayana ladha. Kwa mfano, sisi tunampiga bingwa wa Afrika. Bingwa nini? Wa Afrika. Kwa sababu bingwa wa Afrika ni Usma. Unaelewa sijui?
Ambaye kachukua Super Cup.
Unaelewa sijui? Unaelewa?
Yaani sio kama Super Cup ndio mwakilishi wa bara la Afrika kwenye kombe la Club World Cup.
Sio bingwa, unajua kitu moja? Yaani kapu la Afrika wote. Unaelewa sijui? Yaani bingwa wa Afrika anafungwa na Yanga. Sasa CAF tuko nauliza kama bingwa wa Afrika anafungwa na Yanga, kwa nini Yanga ipo? Yaani timu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika haipo. Timu nafasi ya 9, 33, 13 wamo. Ndio maana tukasema yani mashindano ya majaribio mwakani, mashindano kwa yanaanza ukweli mwakani.
Yenye timu nyingi.
Yenye timu nyingi.
Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa majaribio.
Sasa
Si mwenyewe wamesema hapa msimu huu.
Wajaribu timu nane.
Wamesema timu nane, timu ya majaribio, ndio maana akachagua Landam. Ndio maana akachukua Madunduka nafasi ya 9, wakachukua TP Mazembe nafasi ya 13, Wakachukua nani Enyimba nafasi ya 63.
Na hiyo sio ajabu, na hiyo sio ajabu.
Ndio maana tukasema hao wameingia katika viti maalum, wataondoka wote. Na wameondoka kweli. Zile timu ambazo tunasema ni Giant, Mamelodi, National, Wydad, Esperance wamo. Na Yanga kama nafasi ya tatu barani Afrika kwa ubora, kama tungekuwepo leo tupo nusu fainali Jumamosi tunaubonda Tunaubonda.
Na mpaka fainali.
Ndio maana tukasema sisi hadhi yetu. Haya Madunduka goli. Haya Madunduka sio hadhi yetu sisi, kwa sababu sisi Tumecheza fainali, wao hawajawahi kucheza fainali. Timu za fainali National Wydad, hao ndo tunakaa, ndo watani zetu. Sisi tunakaa na mtani wa fainali, sisi ni wenda wazimu.
Ule anakaa wewe, ile semaji lao la kidunduka.
Si ndio?
Wewe lile semaji la kidunduka na wadanganya na kapa na wadanganya hapo. Sikiliza ni kwa ana medali.
Ana ya medali
Semaji la kafu lazima awe na medali ya kafu.
Swalivaga 93.
Ana yeye alikuwa msemaji. Yes, alikuwa kwao kwa mabongo polonyoka.
93. Wewe 93 wewe una hakika wewe? Wewe 93 una hakika?
93 kwanza walikuwepo.
Ulikuwepo?
Hapa wenyewe watakwambia tukiingia nusu finali ya Champions League watakwambia mwaka 38, 33 walikuwepo.
Lakini rekodi si zipo bwana.
Wewe tuambie 93, wewe tuambie 93 si kombe gani amecheza?
Wakati hata klabu haijaanzishwa. Wamecheza wapi?
Kombe gani? Kwa sababu 92 bingwa 91 Yanga, 92 Yanga.
Yeah.
Unaelewa? Bingwa ligi kuu kama hujui. 92 bingwa ambao tunasema mapinduzi na muungano.
Mwaka huo unajua Classic of Manchester United unaijua?
92 unaelewa sijui ule, unaelewa sijui?
Yanga ndo achukua kombe huku.
Umesikia 92 bingwa wa muungano kwa sababu kipindi yake bingwa wa muungano ndio bingwa. 92 bingwa wa muungano ni Malindi. Unaelewa sijui? Bingwa Nyerere Cup 92, bingwa Nyerere Cup ni Pamba. Tuambie ameenda mashindano gani? Wewe mnadanganyana, mnakaa kijiweni mnadanganyana danganyana.
Na ndio maana nakwambia hivi, mwalimu, kwenye kukaa kwako kote ukiacha Manchester United ya Uingereza, ushasikia Manchester United kuna timu iko nyingine inaitwa Manchester United?
Hakuna.
Kwenye kukaa kwako kote ukiacha Real Madrid ya Hispania, ushasikia Madrid ya nchi nyingine?
Hakuna.
Ndio maana nakwambiaje, kaa uelewe. Tangu umeisikia Yanga Afrika, ushasikia Yanga Afrika iko sehemu nyingine? Ushai kuisikia?
Hapana.
Hakuna. Lakini Simba ipo Kongo, ipo Uganda, ipo si huku nani, yani kila sehemu kuna Simba Sports. Hawa ni madunduka ndo jina lao, sio Simba.
Viti maalum.
Sawa. Mimi na swali kwako mwalimu na kwako swali moja.
Niambie ndugu yangu.
Mwalimu, umeona hao ambao mnaita madunduka Simba wamecheza na Al Ahly, Simba ya
Simba ya wapi?
Sikia kwanza.
Tanzania.
Hawa wanaitwa madunduka bana Mavala, uliza vizuri.
Simba ya Tanzania wametoka sare kwa maana kwa Mkapa na kule Cairo. Hauoni kama wameimprove na wamekuwa bora sana?
Kwanza ituweke kipekee. Yaani nimekwambia hivi hakuna Simba mbovu au madunduka mabovu. Si brother, si nenda kwa fact?
Si fakti,
Sawa.
Si fact, sio?
si fakti.
Sawa, tupe fact.
Tukubaliane. Simba hii imetoa sare katika sio hivyo, sio kwa
Kwa Mkapa.
Mechi zote.
Mkapa tu. Yaani mashindano ya kimataifa imetoa sare zote.
Mechi nne.
Mechi 4. Hajashinda mechi hata moja. Chukua Simba hii irudishe na Simba msimu uliopita. Madunduka msimu uliopita. Je, madunduka msimu uliopita katika mechi hizo kupata matokeo?
Wako hapa hawashindi.
Kwa maana yake tafsiri yake nini? Kwa maana yake hawaja improve, wako pale pale. Lakini cha pili, Mavala, hii tunataka tumjue huyo ambaye anasema huyu nani? Chiba Robertinho, sio? Kweli ana mafanikio.
My God.
Kweli ana mafanikio kuliko mtu yoyote, kuliko kocha yoyote. Mechi ya kwanza Robertinho anapewa timu akiwa kule Mapinduzi Cup kama unakumbuka.
Kakandwa kule mpaka jina la madunduka likatokea.
Kakandwa, umesikia? Kakandwa majina ya madunduka kaanzia kule. Robertinho alipewa mechi, sawa? Aliambia hivi, katika mkataba wako mechi tunakwambia msimu huu awe bingwa, msimu uliopita bingwa ligi kuu. Alikuwa bingwa. Alipewa ambiwa awe bingwa wa Azam Federation, alikuwa bingwa.
Mpaka
Aliambiwa aende nusu finali, aenda nusu finali. Kwa tafsiri yake ndio kocha ambaye amefeli kuliko kocha yoyote. Msimu uliopita tunasema Galileo Mnene alipewa madunduka katika mechi zake zote za kimataifa mbili zote alishinda.
kashinda.
Alimpiga Diagosto, alimpiga na Big Boys, si ndio?
Uongo kweli?
Wameenda makundi, maana yake wakiwa nini? Wakiwa una point. Tuulize msimu huu wameenda makundi wana point hata moja. Ndani ya miaka 30 ya CAF hakuna timu ambayo imeenda mashindano ya kabingwa kwa njia ambayo wamepita wao.
Yaani hajawahi kushinda afu unaingia hatua makundi.
Hajawahi kushinda chochote, unaenda sasa watu utaambiaje kama ni bora? Unakutana na Dynamos nafasi ya 87 barani Afrika. Unaelewa sijui? Unashindwa kumfunga. Sasa wewe nafasi ya kwanza unashindwa kumfunga, 87 unashindwa kumfunga, nafasi ya tatu unashindwa kumfunga. Utamfunga nani? Ndio maana tukasema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyo. Na nataka tuambie, yani katika Simba hii ndani hakuna timu bovu barani Afrika kwa mujibu wa takwimu kama Madunduka. Sasa tunaenda God, lazima tuambie watu. Tuna mechi tarehe 5.
Waelewe.
Mechi hiyo ambayo inaenda ku make statement barani Afrika.
Hapa.
Nataka tuambie marefari wa mpira wa nchi hii. Tumeona vurugu zao kule Tanga. Tumeona vurugu zao ligi kuu. Madunduka marefa wao ambao wamechezesha, marefa huyo amefungiwa kwa ajili ya kupendelea hiyo timu. Lakini tumeona kule Tanga marefari ambao wanapendelea magoli anafungwa na kata. Nataka tumwambie naibu waziri ambaye anasema mwana FA alikuwa anazungumza kwenye vyombo vya habari, alikuwa anasema vitu vya Benjamin Mkapa anataka kuvitoa vyeke vipya. Tunawaambia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016 Madunduka walitoa viti vyote vile pale Benjamin Mkapa wakatupa katika uwanja pale, si ndio?
Kwa hasira.
Tunamwambia naibu waziri, hauna haja kutafuta vijana waje kung'oa vile viti, aje tarehe 5 waambie Madunduka tarehe 5 watoe vile viti, watoe pale, ndio shughuli yao.
Aviache tarehe 5. Ndio shughuli yao.
Yaani ukitaja timu ambayo inaharibu uchumi wa nchi hii, Madunduka ni mojawapo, kwa sababu kodi zetu sisi wananchi, pesa zetu sisi wananchi, tunanua viti pale, tunaweka pale, watu wanashindwa kupata dawa, watoto wanakaa chini, wakina mama wanashindwa kujifungua kwa sababu kodi zetu sisi, si ndio?
Na tuesi shule atengenezi shule.
Lakini wao upuuzi wao wanatoa vitu. Sasa hii tumwambie naibu waziri asihangaike kutoa hizo gharama, tuwaambie madunduka tarehe 5 wang'oe kama walivyotoa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016.
Tarehe 5
Tunawaambia marefari wa nchi hii, mechi ya tarehe 5 ni mechi ya maamuzi. Mtawapanga marefari wao katika hii mechi ya mchongo, katika mechi hiyo ambao wananchi wamesema katika mechi hiyo ndio mechi ambao barani Afrika na dunia wajue ni nani bora katika ligi kuu Tanzania bara, ni nani mwanaume katika nchi hii.
wa mchongo
Tunataka mchezeshe fair. Mkileta mambo yenu ya mchongo mchongo, wananchi wakikasirika huko, unaelewa sijui, sisi hatuna lawama.
tutazana wao.
Nataka niwaambie ndugu zangu, Pochi Nene huko Mbezi huko, wewe tajiri, hakikisha tarehe 5 unakuja. Blaza Imran kutoka Marekani, hakikisha unakuja. Blaza Lesson Kiwelu, hiyo mechi ya tarehe 5 usikose. DJ Kuda kutoka Marekani anatakiwa aje katika hiyo mechi. Hiyo mechi inaenda ku make statement barani Afrika.
Isa
Sisi kana nafasi ya tatu julikani, kati ya nafasi ya 3 na nafasi ya 9, nani bora katika hizi za Tanzania? Na kwa kisia hata acha kuona rangi yoyote siku ya tarehe 5. Sisi finalist wa CAF nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika.
wajeuri kweli kweli.